Wabunge 150 wa zamani huenda wakaanza kulipwa marupurupu ya shilingi 100,000 kila mwezi. Bunge la Taifa limefanyia marekebisho sheria ya malipo ya uzeeni ili kuongeza marupurupu kwa wabunge hao kufikia shilingi 100,000 kwa wenzao waliohudumu kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 2001. Malipo yatakayoanza kulipwa kuanzia Julai mwaka 2010. Hata hivyo, mbunge wa Lugari Ayub Savula ametofautiana na wenzake na kupinga hatua hiyo na kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kutotia sahihi mswada huo uliopitishwa na wabunge. Savula amesema ni kumzidishia Mkenya mlipa ushuru mzigo zaidi.
Mjumbe, kazi yako is service to the people. Hakuna mtu aliforce Savula asimame kura kuwa mjumbe. Mimi mwenyewe nilisimama kura. Hiyo sio kazi ya kuandikwa kama vile ataenda kuandikwa daktari afike miaka fulani aretire hapa. Hapana. Wajumbe wamekaa kule wanapanga bajeti, wanaweka pesa mabilioni, ati wale wajumbe walianguka kura wao wakilipwa 100,000 kila mwezi, na wewe umeanguka kura. Hii ni ungwana kweli? Kama mjumbe ameanguka kura, wacha aende nyumbani aretire. Wewe ni mjumbe, saa ile bado mjumbe, lakini ukishaanguka kura wewe ni raia. Sasa ulipo, wewe ni raia nyumbani, ulipo shilingi 100,000 kila mwezi. Kila mwezi. Na ni wajumbe wangapi Kenya hii? Sisi hatutaki retired MPs wale wameserve one term wapate retirement benefit, hapana. Kwa sababu hiyo ujumbe ni contract ya 5 years, unarudi ukishaanguka unasema oh, 100,000. Mimi naomba Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru usisaini hiyo mswada kutoka kwa wabunge ya kulipa wale wabunge wameanguka kura 100,000 100,000 kila mwezi. Unafanyia wananchi madharau. Kwa sababu huyu mwananchi akienda kununua sukari analipa ushuru. Hiyo ushuru ndio mtu analipia shilingi 100,000.